Rais William Ruto kwa mara nyingine amewaonya wafanyabiashara walaghai wa sukari ambao wanasema wanatatiza mipango ya serikali na kuwapunja wakulima wa miwa. Rais amesema wafanyabiashara hao wamekataa kuwalipa wakulima wa sukari mapato yao kwa miaka mingi hata baada ya kujipatia faida kubwa kutoka kwa zao hilo na kutumia mahakama kujikinga. Rais aliyasema hayo alipokutana na wakulima wa miwa huko Awendo, kaunti ya Migori. Hata hivyo, anasema serikali inapanga kufutilia mbali deni la shilingi bilioni 117 linalodaiwa kampuni za sukari, huku kampuni za sukari zikiwekwa chini ya mpango wa kuzikodisha. Huyu hapa Giverson Maina na maelezo zaidi.
Wapi shangwe za kumkaribisha rais?
Rais William Ruto leo kwa mara nyingine alionya wafanyabiashara walaghai wa sukari aliosema wamechukua miwa kutoka kwa wakulima na kukosa kuwalipa.
Hatuwezi kuendelea ati sasa tukuje tuanze tena baada ya mwaka moja, mwaka mbili, mwaka tatu turudi hapa tena, wakulima hawajalipwa, wafanyikazi hawajalipwa, tafuta pesa ya serikali. Hiyo mimi siwezi fanya, si ndio? Hawa watu wote ambao wamechangia hii maneno, mambo yao ni matatu, hakuna story nyingine.
Alipokutana na wakulima wa miwa katika kampuni ya sukari ya Sony iliyoko Awendo, kaunti ya Migori, rais alisema serikali itafutilia mbali deni la shilingi bilioni 117 linalodaiwa kampuni za sukari.
Tutalipa wakulima wote wa hapa Sony, wa Chemelil, wa Muhoroni, wa Nzoia na hata huko Mumias. Wakulima wote tutawalipa pesa zao.
Onyo hilo la rais lilikumbusha tetesi zilizoibuka kufuatia masharti matatu aliyotoa kwa wafanyabiashara walaghai wa sukari, akiwemo Jaswant Rai ambao walisema wanatapeli wakulima wa miwa jasho lao kisha kujificha mahakamani.
Mimi nimepatia hiyo watu warning. The people who have taken the sugar sector hostage, and we know them. The people who normally go to court to block any meaningful transformation of our sugarcane sector. We want to give them a warning from Migori that this time round tutaonana na nyinyi macho kwa macho.
Katika muda wa wiki chache zijazo, rais alisema agizo litatolewa kuhusu jinsi ya kufufua viwanda vya sukari vilivyoporomoka. Hata hivyo, alisema kampuni hizo za sukari hazitabinafsishwa bali zitawekwa chini ya mikataba ya kukodeshwa.
We are going to have a leasing program where we are going to have a company that is going to make sure they pay the workers, they pay the farmers, na vile vile lazima tuanze kupata pesa ya wananchi wa Migori kutoka hii kampuni.
Matamshi hayo ya rais yaliungwa mkono na gavana wa kaunti ya Migori Ochilo Ayacko na wabunge wa eneo hilo.
In order for these people to get services, we resolved as governors of Azimio that we cannot take the nation backwards. We will work with the national government, and the national government will work with us, and that work sio siasa.
Our prayer and our dream is that this factory can get us to those yesteryears when the farmers here hawatakuwa wanasumbua waheshimiwa, hawatakuwa wanasumbua governor ku mambo ya school fees, lakini wakilima miwa iletwe hapo.
Bunge la Kitaifa tayari limepitisha mswada unaopendekeza kuanzishwa kwa ushuru wa kustawisha sukari kutoka kwa sukari inayoagizwa kutoka nje ili kustawisha kilimo cha sukari humu nchini. Giverson Maina, Darubini Wikendi.